Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Hamis, baada ya mbingembinge za Kariakoo Derby, watoto wa Kariakoo, niko na shabiki wa Young Africans hapo, atuambie yeye kupitia Samio Love TV ana lipi la kuzungumza. Tunaona Young Africans mara ya mwisho mchezo wao umechezwa jana pale uwanja wa Meja Jenerali, ambapo Young Africans na JKT wakatoka sare maana kwa 0-0 kwa 0. Niko na shabiki hapa, tuambie mawili matatu kutokea mchezo ule, lakini pia Young Africans anaiona wapi kwa sasa? Mbio za ubingwa bado zipo, tunaona shangusha alama mbili. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama, heshima yako.
Ah, nashukuru sana.
Vipi hali yako?
Ah, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Hali ya hewa ni nzuri.
Naona hakuna matata, umekula uzi wa Young Africans.
Nimekula uzi wa Young Africa chini ya mdhamini mkuu GSM.
Hiyo inaitwa hakuna matata.
Huyu ndo tajiri namba moja, hakuna matata. Sio matajiri wala wasimamizi wa ukoo. Kwanza kwa majina mimi naitwa Yunus MSUYA, wengi wanapenda kuniita PC MSUYA. Ni mashabiki na pia ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa. Karibu sana.
Hongera.
Asante.
Naona unahitaji pongezi kama mwana Young Africa.
Ni kweli lazima unipongeze kwa sababu kwa nchi hii nishamaliza. Labda unipe ta pole kwa sababu sijachukua klabu bingwa ya Afrika na ndio ilikuwa shabaha yetu kubwa.
Kwani malengo yenu ilikuwa ni kuchukua au kufika robo finali?
Kufika robo finali kwa Yanga unaweza kusema kwamba ni mafanikio makubwa kwa sababu hatujafika muda mrefu. Lakini kiuhalisia kabisa ile kombe itakuwa lije nyumbani na tumetoka kwa dhuluma, lakini inshallah mwakani tena tutaendelea pale ambapo itakuwa tufanye.
E bwana mtani bila shaka jana kaanza kukenua baada ya mtani tayari shashusha alama mbili. Alama mbili ni nyingi sana.
Alama mbili ni nyingi, lakini kama unavyojua kwamba Yanga alikuwa anadaiwa ashinde mechi tano na draw moja. Kwa hiyo nadhani ile draw ya jana ndio hiyo ambayo ishapatikana. Baada hapo ni kushinda mechi tano. Baada hapo tupigiwe saluti katika hizo mechi mbili ambazo zitakuwa zimebaki.
E bwana, mnamfunga mtani Simba, mnafungwa na timu kama Azam, mnafungwa na timu tena, tukiacha na Azam at least JKT Tanzania.
JKT Tanzania wengi ambao waliangalia ule uwanja wa Meja Isamuhyo, ule ulikuwa sio uwanja wa hadhi ya kuchezea ligi kuu. Hata kwa wale ambao walitazama hii mechi kupitia TV, nadhani kwamba ilikuwa ina mvuto na inaiondolea sifa ligi yetu. Ligi yetu imeshakuwa ni ligi bora, ni ligi ambayo inafuatiliwa Afrika. Kwa hiyo ni vizuri ni washauri bodi ya ligi kwamba wajaribu kuwatazama hivi viwanja, kwa sababu sisemi hivyo kwa sababu tumedraw, lakini hata tungeshinda, umeona kabisa uwanja ilikuwa sio uwanja rafiki. Hata vile viwanja vya Ndondo Cup nadhani viliboreshwa kuliko ule uwanja. Kwa hiyo mimi shauri bodi ya ligi wa usimamishe kwanza ule uwanja wa Meja Isamuhyo mpaka pale ambapo utakuwa na hadhi sasa ya kuchezewa ligi kuu. Lakini kama wameangalia vipimo tu kwamba vipimo vinatosha uwanja sawa, lakini kama maana kwamba ile picha yenye hadhi ya ligi na ule uwanja bado, kwa kweli bado kabisa bado.
Lakini mtani alicheza pale pale au kwa sababu ilikuwa ni kiangazi?
Mtani alicheza pale lakini ilikuwa ni kiangazi kama ambavyo umesema. Lakini pia JKT Tanzania ile mechi walikuwa wamekamia mechi. Na Yanga sio kwamba tutashinda mechi zote. Kuna mechi ambazo zingine tuta draw, tulifungwa na EF, lakini mwisho wa siku target yetu ni kuchukua ubingwa. Na Mwenyezi Mungu ashaanza kutuonyesha mwanga. Inshallah tutavaa namba 30 mwaka huu.
Utafanyaje?
Tutavaa jezi namba 30 mgongoni mwaka huu.
Kwa nini?
Itakuwa ni taji la 30. Kwa hiyo tutakuwa tunavaa jezi namba 30.
29 inaondoka.
29 inaondoka. Kwa hiyo mwaka huu tunavaa jezi namba 30. Na parade kama kawaida.
Na nini?
Parade kama kawaida.
Parade?
Ile basi kutoka Uganda tayari ishaanza kuwekwa stika. Tumeambiwa kwamba Ghana engineer kwamba zile stika ziwekwe kule kule. Kwa sababu hii klabu tunaposema Young Africa ni timu ya Afrika. Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ina mashabiki wengi kila nchi, hususan Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni vizuri mashabiki wetu wa Yanga kule Uganda, wakati ile basi inakuja basi tayari ishawekwa chapa GSM Young Africa na picha ya wachezaji ile pamoja na Profesa Gamondi.
Hamtaki, hakuna matata, hamna matani.
Hakuna matata, hakuna matata. Mwaka huu nadhani tushamaliza. Target yetu ilikuwa kuchukua ubingwa wa Afrika. Lakini kiukweli ni kwamba tumeangushwa kwa kudhulumiwa na watu wote wameona, sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania.
Wameona Yanga alivyodhulumiwa goli lao, kukiwepo na VAR kabisa, lakini refari alikataa kwenda kuangalia kujiridhisha kwamba ni goli. Lakini tungeshinda ile mechi na Mamelodi, bingwa angetoka pale. Na ili uamini maneno yangu ni kwamba ile ndio ilikuwa fainali. Kwa hiyo Mamelodi
Ilitanguliwa kucheza fainali kabla fainali
ile ilitangulia kabla fainali yenyewe. Na ukitaka kuamini maneno yangu, angalia mwisho wa siku utakuta Mamelodi Sundowns wanaenda kunyakua ubingwa. Kwa sababu ilikuwa kama tukimtoa Mamelodi tunaenda kuwa mabingwa. Mamelodi ilikuwa kama watatutoa wanaenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa fainali. Ilikuwa isomeki tu fainali, ilikuwa inasomeka robo fainali, lakini ile ndio ilikuwa fainali yenyewe. Kwa hiyo mshindi kati ya Yanga na Mamelodi moja kwa moja ilikuwa anaenda kuchukua ubingwa, kwa sababu katika timu zingine zote ambazo zilikuwa zimeingia robo fainali hakuna mtu ambaye anaweza kumfunga Yanga au mtu ambaye anaweza kumfunga Mamelodi. Au unaweza kumfunga lakini mechi ya pili huwezi kumfunga. Ndio maana unaona hata wale Waarabu na imani kwamba mechi ya pili wakienda pata bila dhuluma kama tulivyodhulumiwa, wanafungwa vizuri na wanatoka.
E bwana, katika moja na mbili umewekewa Gamondi hapa, umewekewa Benchika hapa. Wanasema twende kisoka. Unanyanyua yupi akakufundishie kikosi?
Ukiongea hamna mtu ambaye anaweza kumkana mwanae. Kwa hiyo mimi sipendi kulinganishiwa na kocha wa timu nyingine. Lakini niseme tu kwamba namheshimu sana Benchika, ni kocha mzuri, ni kocha wa viwango vya juu kabisa. Alichoangushwa tu ni kwamba amekuta wachezaji ambao hawako tayari kwa ajili ya mafanikio kama yeye mwenyewe alivyokuwa. Kwa hiyo muda mwingine ndio maana anakasirika, anatoa maneno ambayo kidogo yanaleta mushkeli hususan kwa mashabiki wa Simba. Lakini uhalisia ni huo kwamba Simba ana kocha mkubwa kushinda wachezaji ambao wako nao.
Kiufupi hawana timu.
Tukisema kwamba hawana timu kabisa.
Hawana wachezaji.
Wana wachezaji lakini hawana wachezaji wa viwango vya kuwafikishia kwenye mafanikio makubwa. Na hii sasa wajiandae hata msimu ujao. Sababu kama Benchika atabaki, na maana watalazimu sasa wasajili wachezaji si zaidi ya 10 na ukiangalia msimu ulioisha walisajili wachezaji wengi mno. Lakini unapofanya usajili mara nyingi sio kwamba utafanikiwa 100%. Usajili unaweza ukafanikiwa 50% na ukafeli hiyo hizo zingine 50. Kwa hiyo Simba wajiandae pia kuteseka msimu ujao, kwa sababu wao ndo wanajenga timu. Sasa ukijenga timu huwezi kujenga timu leo ifanikiwe leo. Kwa hiyo na maana wanahitaji miaka mitatu mingine ili waweze sasa kupata ule ushindani mkubwa wa kushindana na Yanga. Kwa hiyo mimi ni washauri tu madunduka kwamba wasiwe na pressure. Wakiwa na pressure watamfukuza Mangungu, atakuja hata mwingine, lakini kiuhalisia ni kwamba Simba sasa hivi imeyumba. Uongozi wa kweli sio. Mimi nakumbuka kwamba alivyofariki marehemu Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni kuna shabiki wa Simba nilimwambia kwamba hili ni pengo kubwa sana kwenu. Kwa sababu Hans Poppe alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa shupavu, lakini ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa mpira kweli kweli. Kwa hiyo nilijua kwamba lazima watateseka. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kinachowatesa Simba sio Mangungu wala sio nani. Kinachowatesa Simba ni kuondoka kwa Hans Poppe. Kuondoka kwa Hans Poppe kulikuwa ni pengo kubwa sana kwa mpira wa Tanzania, lakini pia kwa Simba ilikuwa ni pengo kubwa sana. Kwa hiyo nilimwambia kipindi kile shabiki wa Simba kwamba hili ni pengo kubwa sana kwenu na itachukua muda mrefu sana kuhakikisha kwamba mnapata tena mtu ambaye atakuwa ya kureplace nafasi yake.
Kwa hiyo uongozi pia Simba pale hapana.
Uongozi Simba sio mzuri kwa sababu wameshindwa, kwa sababu ni mwaka wa tatu Yanga anachukua ubingwa, na wao wanatajiri. Sasa kwa nini wanashindwa kujenga timu? Kwa sababu pamoja kwamba anachukua ubingwa, lakini anahitaji Simba imara ili niweze kupata upinzani ule wa ukweli. Lakini kiuhalisia ukiangalia sasa hivi Simba wako dhaifu la hali. Hata mechi ya juzi ni kulinda heshima. Watani hata Gamondi nadhani alisema, lakini 10 ilikuwa sahihi yao. Yaani ile wangeamua kufungwa tu, Tuliwaonea huruma kwa sababu kwanza wenyewe washasema, alafu ndugu yetu muda huo akaa GB 68 yuko ndani, sasa tungapiga 10 tena hapo.
Tuliwaonea huruma.
GB 68 wangemfunga.
Kumbe hizo tuseme hizo Hizo 8 zilikuwa GB 68.
Yani ile ilikuwa heshima ya GB 64 kwa sababu alitweet kwamba ashawekwa ndani na atakaa ndani mpaka mechi iishe, basi tukaona kwamba ili kupunguza ile pressure basi apewe 2. Tuona hata miguu ya bajaji pia ingemsumbua, tukaona bwana tumpe boda boda. Kidogo angalau atapoa poa.
Wakipata 2-1 tunaona kidogo
Na wao wanasema wamepambana, wanasema wamepambana, wamepigwa 2, walidhani watapigwa hata 7 huko.
Of course lazima washukuru kwamba wamepambana, kwa sababu kwa kikosi kile cha Yanga dada unapigwa 2-1. Kwa kweli lazima ukachinje mbuzi. Kuna shabiki wao yule mzee Mchechu. Mzee Mchechu alisema kabisa kwamba kwanza alisema kabisa kwamba siendi uwanjani, lakini akasema kwamba kama tutapata draw basi tukatambike au tukachinje mbuzi, kwa lugha nyingine aliyosema.
Kwa maana wao wanashangilia draw.
Kwa hiyo wao wenyewe walijua kwamba kupata draw tu na Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani. Walijua kabisa kwamba ni kitu ambacho hakitawezekana kabisa. Kwa hiyo ndio maana wakasema kwamba kama tutapata draw inabidi tuchinje mbuzi. Kwa hiyo hata wachezaji wa Yanga ukiangalia ile game ni watu ambao hawakuichukulia serious. Walikuwa kama wako mazoezini tu vizuri tu wanacheza, wamefunga magoli yao, wamemaliza kazi, basi wanaachia Simba wanacheza mpira, wafurahi. Kwa sababu pale ungewapelekea pumzi ya moto,
Walikuwa wanachanganyikiwa.
Wana historia kutokimbia uwanjani wala wangekimbia. Kwa hiyo ile bango lisingesomeka 7 kwa sababu ile mechi ingekuwa haijaisha. Kwa hiyo ina maana ile bango tungeshindwa kuliweka vizuri. Tungepewa pointi 3 na magoli nani na magoli 2, lakini bado isingekuwa na ladha ile. Ile bango letu.
Bwana, Watani wanasema mnawakela na mabango yenu, lakini haikutosha bado. Ally Kamwe alisema ni leo hii, no jana boti ya saa 9 ataondoka kwenda kuweka bango Zanzibar. Pengine mnawafuata, mwache basi hata wapoe.
Ni kweli mabango yamewekwa, lakini kwa leo bango ambayo nimeliona hili ndio bango bora la mwaka huu. Hili bango liko mkoa wa Songwe. Nimeona Maulidi Kitenge amepost. Hebu nenda kafuatilie mwandishi, ujaribu kuangalia. Ni bango ambalo limejengwa yani kama shina hivi, yani kama tawi.
La tawi nishaliona.
Nishaliona.
Unajua bango lile tawi lile shina.
Ile anatakuwa apewe Wale watakuwa apewe tuzo.
Na nguzo pembeni kabisa.
Wale wametendea haki, na ile itakuwa sasa kila mmoja mwananchi achukue ile picha yake aweke kwenye profile yake. Ile ndio zawadi ya mwaka huu wa 2023 24.
Tunasubiri Zanzibar, lakini mtani na yupo kule hampumzishi, maana bila shaka leo litanyanyuka kule.
Bango lazima, unajua hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima kule kwa mama Kizimkazi bango liwepo. Lazima liwepo.
Lazima mwakele.
Takuwa hajamtendea mama haki, mama Kizimkazi lazima bango liwepo kule. Tena hili na mshauri Ally Kamwe liende kwa Kizimkazi. Kwa heshima ya mama na heshima ya rais. Unajua kila rais anayekuja nchi hii lazima awe Yanga. Lazima awe Yanga. Moja kwa moja tu, yani anakuwa Yanga. Hata kama kwa mfano leo Mheshimiwa Majaliwa waziri mkuu si Kolo yule, Kolo yule. Lakini kama itatokea kwa mfano amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari.
Lakini Magu alikuwa kama Simba hivi.
Hamna, huwezi kuwa Simba.
Ila Magu hakutambulika bwana. Au ni mtambulika?
Nishakuambia kwamba rais yoyote. Ndio maana kakutajia mfano wa Majaliwa, waziri mkuu wetu wa sasa, kwamba kama atatokea kwa mfano akagombea urais akapata akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kwa moja yule sana kuwa mwananchi. Na kutaka kuamini kwamba lazima awe mwananchi, angalia hata kipindi cha kampeni. Hatutaki kuweka hivyo kwa sababu mashabiki wengi wako wa Yanga, wako wa Yanga, wako wengine wako vyama tofauti tofauti, lakini we mwenyewe hilo unaliona kabisa kipindi cha kampeni ya uchaguzi mkuu, pita mitaa ya Jangwani na pita mitaa ya Simba utagundua kwamba kwa nini nasema hivyo.
Na bwana Aziz Ki ameshakuwa midomoni mwa watu. Kuna kipindi alidrop kidogo, lakini sasa yupo imara. Tunaona pia aliwaandikia goli ambao lilikataliwa kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini bado yupo midomoni na vilabu mbalimbali tayari vishaanza kuandikia vikimuhitaji. Hili unaona linaenda kuwa pengo kwa wana Young Africans au bado mna kikosi kipana?
Pengo la Yanga kubwa ni kuondoka labda Engineer Hersi. Yule bwana mdogo yule akiondoka pale itakuwa ni pengo kubwa sana.
Kama walivyoondokewa majirani na Hanspo.
Kama Makolo alivyoondoka. Sema yeye kafa kabisa yule. Kwa hiyo hatuwezi kumlinganisha mtu ambaye hai. Lakini engineer mwenyewe najua ili kuondoka Yanga labda tuseme apate ile shahada, yani afe. Akifa engineer basi ndio itakuwa pengo kubwa. Lakini kama engineer ataendelea kuwa Yanga, akiondoka Aziz Ki atakuja mwingine. Isipokuwa ningefurahi kwamba kwa level ambayo Yanga imefikia sasa hivi ni kwamba mchezaji akitoka Yanga basi awe anaenda Ulaya. Lakini sio eti mchezaji atoke Yanga aende labda Misri, sio aende wapi, aende South Africa, hapana. Hapo ni kuivunjia heshima Yanga.
Na injinia kama anasikia asikie kwamba si hatukatai mchezaji kuondoka kwa sababu wachezaji wanakuja wanaondoka.
Unajua Ulaya kule wanabagua ngozi nyeusi.
Ulaya Inategemea, ukienda kama Ufaransa kuna ubaguzi.
Namba kipengele.
Lakini pia mchezaji akienda akibaguliwa huku anaingiza hela, hakuna shida. Sasa mimi uniambie kwamba niende Ulaya labda nikalipwe bilioni 50 kwa mwezi, alafu nibaguliwe, wewe utakataa?
Unaenda kunenepa, unaona umenenepa.
Kunenepa, wabagua akishamaliza mwisho wa wiki kwa wiki, tena ile sio mwisho wa mwezi kama huko kwetu, ni wiki tu. Siku 6 zile zikiisha, weekend Jumapili tayari mzigo ushasoma kwenye account. Hasa hata wakinibagua mimi MSUYA na shida gani? Kwa hiyo na imani kwamba kwa hiyo kwa level ya Yanga iliyofika sasa hivi ni kwamba tunataka taarifa kama ambavyo tumesikia Walidi Mzize kwamba anatakiwa na Watford. Hiyo sawa. Hiyo mimi wala sina mashaka.
Una shaka kwa
Aondoke tu. Lakini sio eti ambaye eti Mzize wanamtaka Raja Casablanca. Au sio anatakiwa sio na Mamelodi sio nini kwa Afrika. Hapana.
Lakini alihusishwa Azam.
Sasa Azam wale si wa kujisifia.
Hujasikia za chini chini.
Azam nikisema labda nitakuwa nimeongea vibaya, lakini sawa sana mwanaume malaya.
Wafunga yule.
Kila mwanamke akimuona anamtaka. Lakini Azam ametufunga kwa sababu ametukuta tulikuwa na target. Yaani ile mechi tulikuwa tuifikirie. Tulikuwa na mechi ngumu ambayo ilikuwa iko mbele yetu. Kwa hiyo hilo ndilo wabeba Azam. Lakini Azam akikutana nani? Alafu pia ile mechi tuliona kwamba hata akitufunga ni sawa. Na mashabiki wa Simba ile mechi walifurahia. Nikamwambia hii mechi mbona mmekosea? Wewe unatakiwa ulie Yanga kufungwa. Sio nini, nikamwambia hii inatakiwa ulie. Kwa sababu huyu akinifunga mimi tayari yeye anakusogelea wewe. Kwa sababu
Jumamosi.
Kabla mechi ile wakati tunafungwa na Azam.
Kwenye msimamo.
Niliwaambia kwamba mashabiki wa Simba kwamba nyie mnachekelea Yanga kufungwa na Azam. Lakini mechi itakuwa mlie. Yeye itakuwa mkae upande wa Yanga. Mtushangilie tumfunge Azam. Vinginevyo mtakosa hata nafasi ya pili. Sasa angalia msimamo ulivyo sasa. Tofauti ni pointi na bado ana mechi na Azam. Sasa Azam atamweza hicho. Timu yenyewe imechoka benchi kana kwambia watu wachezaji wafundishiki.
Hawafundishiki.
Hawafundishiki. Sasa kuna Faisali pale atakuachaje yule mtoto. Zanzibar Finest anakuacha.
Wanasema wanaye pale. Wanakuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko upi? Ukuta ukipigwa chenga mtu anavunjika ama?
Wanamkandaji
Anatoka kabisa. Wewe ukuta wa Yeriko mtu anapigwa chenga na anabangula anadondoka anatoka anaita machela. Sasa kuna ukuta hapo.
Lakini wanajimkandaji Kibdi.
Je, Kibu. Kibu ule sasa mcheza miereka.
Inji nimechoka.
Nguvu nyingi afu akili kisoda.
Bwana mtazamaji, huyu ndo MSUYA, shabiki wa Young Africans kutoka maeneo ya Korogwe. Pia ni mwanachama hai, sio mfu. Kuna wanachama hai na wafu. Yeye mwanachama hai.
Mwanachama wa kidijitali.
Unatumia lakini NBC kadi?
Natumia. Uzuri mimi nilikuwa nipo NBC muda mrefu toka mwaka 2006. Kwa hiyo walipokuja huku kama wamekuja nyumbani. Mimi
Ukasema wa kidigitali kumbe huna.
Mimi.